Nachukua nafasi hii kwanza kuwakaribisha sana wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara. Ninafahamu mmesafiri umbali mrefu kutoka Dodoma, na haya yote ambayo yamewaleta hapa pia yalihitaji muda, mlifanya maandalizi na leo mmeweza kufika hapa Hanang' kwa ajili ya kuja kutoa pole, lakini pia ikiwemo kutembelea na kuona maeneo ambayo yalikuwa yamepita maporomoko yaliyokuwa yametokea tarehe 3 mwezi wa 12. Na katika safari yenu hii mmekuja na simenti mifuko 338 na nguo kwa ajili ya makundi mbalimbali, watoto, akina mama, akina baba, vijana na wazee. Na niseme tu mchango huu mliouleta, mmeuleta kwa lengo la kuja kuongeza nguvu katika kuhakikisha waathirika wanakuwa na mahitaji ya msingi. Kama tunavyojua, toka jambo hili limetokea, Mheshimiwa Rais alikuwa amechukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba waathirika wanapata mahitaji ya chakula, madawa, malazi, lakini na wale waliopoteza maisha serikali iligharamia mazishi. Na Mheshimiwa Rais ameamua kuwajengea nyumba wale wananchi ambao wamepoteza makazi kabisa. Na miongoni mwa mahitaji ya nyumba hizo ni pamoja na simenti ambayo nyinyi leo mmeweza kuileta hapa mifuko 338. Kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana kwa mchango huu ambao tumeupokea leo kutoka kwa Jeshi la Magereza, na mmeguswa na namna mlivyoonyesha, mmekuja kutoa faraja, lakini mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ameanza na nyinyi mmekuja kuongeza nguvu. Asanteni sana kwa moyo huu wa ibada, moyo wa kujitolea na moyo wa kuiunga mkono serikali kwa vitendo. Asanteni sana na
Asante. Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Daimu Maosha. Nimekuja wilayani Hanang' kwa ajili ya kutoa pole kwa wenzetu wa wale ambao walifikwa na maafa ya mafuriko, yale maporomoko ambayo yalitokea tarehe 3 Disemba mwaka 2023. Kwa kweli tunatoa pole sana kwa mkuu wa wilaya pamoja na wananchi wake wote. Na katika ujio wetu Jeshi la Magereza tunashukuru kwanza Kamishna Jenerali ambaye ametupa kibali cha kuja huku kwa ajili ya kuja kuwapa mkono wa pole wenzetu. Lakini vile vile katika kuja kwetu tumekuja na pole kidogo kwa ajili ya wenzetu, na ambapo tumekuja na mifuko ya simenti 338 pamoja na nguo mbalimbali ili angalau ziweze kuweza kuwasaidia wenzetu kuweza kupunguza kidogo makali ya matatizo ambayo yaliwapata ya maporomoko ambayo yalitokea wakati huo. Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, kwa kweli tunatoa pole nyingi sana kwa wananchi wa wilaya ya Hanang' na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwarejesha katika hali zao za kawaida. Tunajua wamepitia kipindi kigumu sana kwa sasa, na niombe sana wawe na utulivu katika kipindi hiki, Mwenyezi Mungu atawarejesha katika hali zao za kawaida.
Jina naitwa mkaguzi msaidizi Scholastica Ndunguru, ni katibu wa dawati la jinsia na watoto pamoja na mtandao wa wanawake Jeshi la Magereza. Leo tumefika mkoani Manyara, wilaya Hanang' kwa ajili ya kutoa msaada kwa wenzetu walioathirika na mafuriko yaliyotokea mnamo tarehe 3 mwezi wa 12 2023. Msaada huu utawapa faraja wenzetu waliopatwa na mafuriko. Kama mnavyojua, janga huwa haliji kwa kutoa taarifa, linakuja wakati wowote. Kwa hiyo kwa sababu wamepoteza vitu vingi, wamepoteza makazi, wamepoteza mavazi, wamepoteza ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo tumekuja kuwapa faraja kupitia msaada huu, at least wapate maeneo salama ya kuishi tena. Kwa sisi tunashukuru kwa kupata nafasi hii, lakini pia kumpa sapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tayari alishatoa misaada hiyo. Kwa hiyo kweli tunashukuru na kuwapa pole wale wote waliofikwa na maafa hayo, lakini pia tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awapokee na kuwapumzisha kwa amani. Asante sana.
Kwa baada ya ng'ombe kupotea kuchukua hata wiki.
Kuchukua hata wiki, lakini imani zetu zisishike hivyo kwa sababu hakuna kitu kama hicho.
Yeah.
Hao ni watu wao. Hili ni habari tu ya Mungu, na hata kwa sasa hatutarajii kwamba ni jambo ambalo litakuja. Hili ni kama pigo kwamba watu warudi kwenye njia, kwa sababu maasi pia yamezidi kuwa mengi.
Sawa sawa. Jamani, poleni
Asante, tunashukuru. Tunashukuru sana, tushapoa, sema bado watu wengi bado hawajarudi sehemu. Wakuta mtu amebaki, yaani kuna watu wamebaki kama mimi nilivyo, familia yote. Sasa unakuta hana namna.
Unakuta watu kwa kweli watu wamenyanyasika na watu mpaka sasa bado majonzi bado Kinyesha tu mvua mtu anaanza kukimbia.
Inachukua muda, haiwezi kuwa
Tena ila kwa sasa tumetulia, maana ile unajua mvua, yani kwamba ili tukio hatusingizie sana mvua, kwa sababu mvua ilinyesha usiku na ikatulia. Asubuhi sisi tumeona bado matope.
tope zito.
Sana.